Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, mbele yako leo tuna tofauti kidogo. Tuna moja kati ya vijana ambao wamepata majina makubwa katika umri mdogo sana, lakini binafsi nampenda kwa sababu ya hekima, busara na ustaarabu. Licha ya jina lake hajawahi kuonyesha dharau ya aina yoyote, lakini nadhani ukimtizama unaweza ukawa shuhuda wa video nyingi za wasanii wengi maarufu akiwemo Diamond Platnumz, Jux na wasanii wengine wengi. Huyu anaitwa nani? Yawezekana unaweza kuwa unamfahamu kama Dogo Noma enzi hizo. Of course, na ni noma kweli kutokana na kile anachokifanya. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video kufahamu mengi kuhusu yeye. Yeye ni nani nje ya kazi anayoifanya, historia yake kwa ufupi, na kama ni mara ya kwanza unakutana naye leo, je, unajifunza nini kutoka kwake? Tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho, usisahau kusubscribe na turn on notification, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii. Bwana Dogo Noma, sijui nitakuwa sahihi nikiita hivyo.
Yote sawa.
Kwema, mambo yanaendaje?
Kwema kabisa. Mambo yanaenda fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Na pia namshukuru Mungu pia kuweza kutufikisha hapa, pia tunakutana tena kwa mara nyingine.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Tasnia ya kudensi imekuwa kubwa na maarufu sana kwa sasa. Nasema ni miongoni mwa watu ambao mnapendezesha majukwaa, lakini pia video za wasanii. Ni kitu gani hasa unajivunia katika hali yako ama katika shughuli yako ya kudance, tukianzia hapo?
Cha kwanza ninachojivunia kabisa ni kwamba yani pia nashukuru pia na kwa sababu nilipotoka mpaka nimefika hapa, pia nao pia ni mashabiki, pia uwezo wa Mungu. Ndio. Pia nawashukuru sana kwa sababu bila wao mimi siwezi nikafanya kitu chochote. Nitafanya kitu lakini watu waweza kusupport kwa sababu nishaonyesha dharau kiasi fulani. Ndio maana sana nakuwa naheshimu sana hivi vitu.
Okay. Hivi kama kwa lugha nyepesi ama kwa kumbukumbu zako, ulitambua lini kwamba wewe una interest kubwa sana ya kudance? Maana tumeshaanza kukuona tangu ukiwa mdogo kabisa mpaka saa hizi mashallah unasogea kidogo. Lini hasa exactly ulianza kudance?
Mimi naanza kudansi muda toka 2000 sijui na ngapi ile. Toka 2000 na kitu kama 15 hivi. Nakumbuka ndo naanza. Kwa sababu mimi niko tu mtaani, mimi nilikuwa nacheza mpira. Cheza sana mpira yani. Ila sasa ndio hivyo nikaona sasa kuna siku ambayo nilikuwa nimetoka, ilikuwa sikukuu, sasa unajua tunatoka tunaenda labda kuenjoy sehemu fulani. Sasa kuna sehemu nimefika nikakuta madogo wanacheza. Hapo wanacheza wanaenda sawa. Sasa kile kitu nikawa nimekitamani. Nikasema ngoja nikirudi hivi, siku nikirudi hivi Tabata nyumbani, nitakuja nitakifanyia kazi, je nitaweza? Kweli mimi nikarudi zangu nyumbani hivi nimepoa. Kuna mwanangu mmoja naye wanacheza kwenye zile harusi harusi nini. Umeona? Ndo nikapoa pale, ndo akaanza kuniambia bana, unaweza kufanya kitu fulani kwa sababu mimi niko mwepesi sana kwenye kushika storms. Mbona nafanya hivi na hivi hivi na hivi. Kweli. Kukutana na mablaza wengine kipindi hicho, ushafundishwa fundisha mpaka nakuja nakutana na blaza Chino. Mpaka sasa hivi tunafanya mambo makubwa sasa hivi.
Okay. Kwa lugha nyepesi tukiachilia mbali huko kwa sasa, upo karibu sana na Brother Chino.
Yeah.
Sawa, kabla hatujafikia kwa Chino, saa ulikuwa unacheza mpira, baadaye ukapenda kudance na mambo yakaenda kwa staili hiyo. Tunasema ni mlango Mungu aliufungua. Unaweza kukumbuka ni video gani hasa ambayo hapa wakasema yes, tumeanza kumuona Noma Noma kweli?
Kwenye video hiyo.
Hiyo ya Diamond Platnumz.
Video Diamond Platnumz, pia kwa Meja Kunta. Pia hapo kuja shoot video tena hapa hapa Vayo ya Ozu. Pia na video za Mario DX. Nyimbo nyingi yani mpaka zinafanya mpaka mimi sasa hivi kidogo nipo hapa.
Kufanya kazi na msanii mkubwa, ushataja wengi ambao tayari washakuwa mainstream. Umemtaja Mario hapo, lakini pia umemtaja Diamond Platnumz ambaye ni kama the leading kwa sasa. Umemtaja Jux. Kuna ugumu kiasi gani ama changamoto gani ambazo huwa mnakumbana nazo sana? Je, wasanii wanawapa heshima mnayostahili as dancers?
Wanatupa hela ila pia nao sometime hivi yani kwenye masuala ya malipo pia nao wanakuwa wanazinguaga sana, kwa sababu unajua mtu kishamfanyia mtu jambo lake likaenda, yani hapo lazima atakuchukulia poa. Ushaona? Sababu ushafanya kazi yake. Ila kabla hujafanya kazi yake mtu anakunyenyekea kupiga simu, "Wewe mwai! Mwai kwani watu mnawahi?" Ila muda wa malipo kila mmoja anaanza kupita njia yake, anajua yeye viswahili vingi nitakutumia hivi na hivi hivi na hivi. Inakuwa sio kweli. Ila pia kwa shauri pia baadhi na wasanii wasiwe na kitu kama hicho, kwa sababu sisi wenyewe tunatafuta. Ushaona? Kwa wasiwe na roho hiyo ya kuweza kumfanya mtu aweze kuvunjika moyo kwa sababu ya kitu fulani na fulani na fulani. Ushaona? Ila pia sasa hivi naona sasa hivi madansa sasa hivi naona sasa hivi kidogo kuna kipaumbele fulani, kwa sababu unaona zamani msanii kuchukua madansa ukaenda kushuti nao video, wewe unashangaa wanaonekana tu wasanii, madansa yenyewe hata hawaoni yani. Yaani huonekani. Ila sasa hivi naona sasa hivi kidogo madansa pia nao tunabeba nao baada ya vitu fulani. Tu kama labda tu kama msanii labda kataka tufanye labda ngoma yake challenge ndo kama hivyo tunaipromote, sisi ndo tunapandisha kitu, kwa hiyo wasipende kutuchukulia poa.
Okay. Of course hakuna mtu yoyote ambaye anapenda kudharaulika, naamini kwa namna gani inavyokuumiza. Lakini unaweza kuwa na kumbukumbu, ni msanii yupi ambaye alikuita siku moja akasema yes, hapa nime feel respected kama kweli ya dance, yani nimepewa ile kidogo, nimeheshimika vile ninavyostahili, kwa kumbukumbu yako ya haraka haraka?
Pia nisha kushuti video fulani ni ya Kikristo, dini, masuala ya dini, Good Luck Gosbet yule. Pia nisha kufanya naye hapo, nakumbuka ndo nilikuwa na shoot video ya hiyo, kwa shoot video ya hiyo pia ndo akanifuata mpaka location. Pia ndo msanii wa kwanza ambaye nilimuona pia naye alionyesha respect fulani, kwa sababu alipenda pia, aliangalia vitu vyangu pia aka respect, pia akanifuata mpaka sehemu, yani hakutaka nikupiga simu. Kapiga simu, bwana mtu fulani upo location, upo sehemu fulani. Kwa alinifuata mpaka naposhoot video, akanielekeza, baadhi akanipa ile ngoma, nika nani verse zake, nikazikalia verse zake. Pia tukafanya mambo, na pia kwenye malipo pia ilikuwa ni unyama sana.
Diamond Platnumz yupo kwenye orodha ya hawa ambao baada ya kufanya show baada ya kudance ndo ile mkaanza mtafutano au yeye mlimalizana mapema?
Hamna. Malipo alikuwa vizuri kabisa, alinipa fresh, nilipokea mpunga wangu Kinyamwezi, ila yani sio kama nasema hivi, kuna baadhi ya wasanii, pia hapo hivyo. Umeona?
Okay.
Hapo hivyo. Kwenye malipo ndio hivyo unakupa wanazirusha mzusho mingi. Mbona kuta sana dansa unaweza kumuita akakuvimbia. Unanivimbia sasa, kumbuke nyuma usha kumfanyia kitu gani. Kwa hiyo inabidi kila kitu yaani ujifunze kutokana na makosa. Ushaona? Hivyo tu.
Sawa, miongoni mwa changamoto kubwa ambayo inamkumba mtu yeyote maarufu au mwenye pesa ni kupata marafiki wengi ambao si sahihi, wanasema fake friends, lakini na wapenzi wengi ambao wana mapenzi na jina lake na pesa yake, lakini hawana uhalisia. Vipi kwa upande wako? Hujaanza kusumbuliwa na DMDM za jinsia tofauti?
Hivyo vitu vipo. Vitu vipo kutokana labda na vitu wanavyofanya labda watu wanapenda. Kwa tuseme yani hapo ipo hivyo. Ushakuwa mtu fulani ambao kidogo hata jamii pia nayo inakuangalia. Vitu hivi lazima utokeze kwa sababu kutokana kuna ile mzio labda mtu ndio anapenda labda ufanye yani kitu ambacho unachokifanya labda akakipenda. Ushaona? Lazima afurahie nacho, siwezi nikasema eti
Kwa hiyo unakwepa vipi au unapambana vipi na au ndo unaishi nao tu yani fresh?
hamna. Sasa mimi mtu labda mimi kaniuliza labda vitu fulani, labda tuseme hivi, kuna zile mtu anakufuata labda DM labda akampa da basi mimi nataka tufanye naye kazi hivi na hivi.
Ila kuna ndio yani hivyo vitu vinajitokeza sana. Mademu sijui nini kutongoza, hivyo vitu vya hivyo vitu ni vipo. Kwa
Naona unawabarikia tu fresh unapita nao.
hamna. Kubarikia uongo. Kwa sasa hivi bwana, sasa hivi magonjwa mengi.
Okay.
Magonjwa mengi.
Sana. Moja ya kitu ambacho nakipenda kutoka kwako mwanangu ni how you respect people, namna ambavyo unaheshimu watu, ukarimu wa kutosha, lakini pia ni mkweli sana. Naamini kwenye swali hili pia utaniambia ukweli kabisa. Kwa mpaka saizi kwa haraka haraka ukikumbuka umewapanga wangapi?
Hamna. Hapana, swali gumu sana hili. Hapana, kwa kweli sasa sikajibu. Hili swali.
Ni wengi ukumbuki idadi.
Hamna. Swali gumu sana hilo.
Sawa, kuna anyway, hilo ni personal life by the way, lakini naamini bado kijana na una muda wa kwenda. Kumekuwa na wimbi kubwa sana kwa sasa. Dancers wengi wanaona da, mimi na dance kwenye ngoma ya mtu afu kiangalia nikipewa kiela tu inaisha. Hivi kipi bora, kuwa chini ya msanii ambaye unajua anatokea kwenye video yake na kwenda naye kwenye show zake, au kuwa dancer ambaye unajitegemea kutokea kwenye videos tu? Yaani ipi ambayo kidogo wewe inawalipa?
Sasa hapo wewe mpaka unakubali sasa kuwa na msanii, unaweza kufanya naye show yani Bennett. Na sasa ni wewe mwenyewe na makubaliano yako kama ni wewe mwenyewe umelizia. Ila kwangu mimi yani naweza kaa ngumu kidogo. Mimi napenda nifanye kitu na watu wote. Mimi sipendi kufanya kitu eti tunafanya mtu mmoja eti ukaniita kwenye kazi. Kwa sababu huwezi ukajua labda huo mtu ambaye upo naye, huo msanii ambaye unafanya naye kazi, huwezi maana ndio utafuta kwenye kazi, utaenda kwenye kazi ya mtu atakwambia wewe nikuita mara kwanza ukanivimbia. Na ukawa unavimba sana. Kwa hiyo mimi naweza kuwashauri madansa msipende kung'ang'ania sehemu moja, jaribu kujinani na watu wengine ambao unaona ni wakubwa ambao wanaweza kukusaidia wewe na ukafikiria malengo yako. Hivyo.
Sawa sawa, asante.